Tulienda, alituita baba askofu, tulienda kwenye kikao Mbeya, wakiwemo wachungaji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu. Kilichoniumiza baada ya kusikia tamko la jana ambalo ndugu zetu walitamka kule tulipoenda, ndugu wajumbe, tulikuwa na patano la kwamba siwepo mtu yeyote kwenda kwenye kikao kile. Kilichoniumiza moyoni mwangu kwamba ala, kumbe tumekuwa wanafiki, hata wachungaji ninaowategemea. Kuna watu wameenda kushiriki kwenye mkutano ule ambao tulikuwa tumekatazwa, na ninasikia sharika 14 zimeenda. Baba mkuu wa jimbo, tunakuomba, tumekuja leo, wengine hatujala siku ngapi sijui hatujala, kimetuuma, tumeumia Wanakonde. Sisi ndio Wanakonde halisi wajumbe. Kimetuuma kwamba kila siku tuendelee na mgogoro huu, kila siku tuendelee na mgogoro huu, tunafikia mapatano, tunarudi kule kule kwenye matope. Saa hizi hapana. Baba, utupe nafasi, tumeumia moyoni. Utupe nafasi, tumeumia moyoni. Hatukubaliani na lugha yako nayo tuambia, hatukubaliani, tuachie sisi tuamue.
Mua, lakini patano letu hatuwezi kulitoa leo. Baada ya siku mbili tatu tutaitana, jamani, kesho zungumza 1 2 3, na baada ya kuona sasa, mnasema mtoto wenu wa mahitaji, mmesikia anataka kuambia nini? Kuna maamuzi gani anataka kufanya? Kwa baada ya hapo, jamani, kimekuwa 1 2 3, maamuzi yetu ni haya. Ndio tunatoka nayo. Kwa leo mseme hiki, mnakwenda mnageuka, na mimi msimamo wangu unabaki huo huo. Si ndio mwenyekiti wenu? Na mimi msimamo unabaki huo, tutasema, lakini patano letu na tamko tutaitoa baada ya siku mbili tatu. Tumsikize kesho anataka kutuambia nini. Huyu ndio ambaye mmemweka kwenye uongozi.
Inawezekana hawa wachungaji waliokaa jana na huyo show Mchaga huyu wanatufanya sisi hatujui kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo ni chuo kikuu. Hili swala mimi nalirudia, hata kipindi kile nimekuja hapa nilieleza. Ni tatizo ni chuo kikuu kilichokuwa kinatakiwa kianzishwe kama tawi la chuo kikuu cha Tumaini Shuko. Hii Shuko imejenga mahusiano mabaya kwa lipi? Moja, waliingia benki kukopa pesa shilingi bilioni 2. Sio kwamba hatujui. Shilingi bilioni 2 walivyozikopa zile pesa hazijarudishwa benki. Matokeo yake zile pesa zimezaa, benki hawajui masuala ya nini huko, zimezaa, hazijarudishwa kwa muda mwafaka, zinafikia deni la shilingi bilioni 4.7. Sasa mimi binafsi kwanza nina bahati ya kuelewa ufujaji wa pesa, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Kisioso. Pale palikuwa na mradi umeanzishwa wa minazi na migazi. Ule mradi uulize uko wapi?
Mimi naitwa Dickson Ruben Kaberege, ni mwandishi wa mkutano huu. Naomba niyawasilishe maamuzi ya mkutano uliofanyika leo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Maamuzi ya Jimbo la Kusini katika mkutano wa leo. Maamuzi ya kwanza, kama Jimbo la Kusini tunakataa na kupinga mkutano uliofanywa na mkuu wa kanisa kinyume na utaratibu wa katiba ya dayosisi yetu ya Konde. Namba 2, Jimbo la Kusini hatutambui uchaguzi uliofanyika Mbeya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Namba 3, sisi Jimbo la Kusini bado tunamtambua askofu wetu Daktari Mchungaji Johnson Edward Mwaikali kwamba ndiye askofu wetu. Namba 4, wachungaji waliosimamishwa utumishi jana tarehe 22 mwezi wa 3 2022 na mkutano batili, Jimbo la Kusini linapinga maamuzi hayo na kuwatambua watumishi hao kama ni watumishi wa dayosisi ya Konde. Namba 5, Jimbo la Kusini hatutapokea uongozi wowote uliochaguliwa katika mkutano batili wa tarehe 22 mwezi wa 3 2022 katika sharika zetu zote za Jimbo la Kusini.